Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
If you had a good time, everybody say yeah, yeah. Everybody say what's up, yeah.
Jumamosi ya tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2019, msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye yuko chini ya lebo ya muziki ya WCB Harmonize alikuwa anapiga show nchini Uingereza. By the way, ilikuwa ni lile tamasha kubwa la muziki wa Afrika ambalo linajumuisha wasanii mbalimbali kutoka bara la Afrika, linalofahamika kwa jina la One Africa Music Festival ambalo tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2019 lilikuwa linatibua vumbi huko nchini Uingereza, na moja kati ya wasanii ambao walikuwa na perform usiku huo ni Harmonize. Of course, show alipiga nzuri, wasanii walikuwa ni wengi kama kina Burna Boy, lakini pia mtu kama Tekno alikuwepo, ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa na perform katika usiku huo One Africa Music Festival. Kikubwa zaidi ambacho Harmonize alikifanya pale ni kupiga show, lakini kuna comments ambazo zimekuwa zikiraise baada ya Harmonize kuonekana akilitaja jina la Wasafi, Wasafi Record Label. Tunajua kwamba kwa sasa hivi Harmonize na Wasafi design kama vile wanavutana, kwa sababu hata meneja mwenyewe, mmoja wa mameneja kutoka lebo ya muziki ya WCB Sallam SK amefunguka kwamba wawili hao kwa sasa, yani lebo hiyo na msanii huyo kwa sasa hawako poa, na msanii huyo ameandika barua ya kutaka kujitoa ndani ya lebo hiyo. Pamoja na kujitoa na kuhitaji kujitoa ndani ya lebo hiyo, lakini Harmonize amesikika na ameonekana pia akiwaambia mashabiki kwamba wataje le kuwapa hype watu kwa mbele Wasafi, Wasafi. So watu wamekuwa wame raise sasa hivi, watu wamemind kwamba kwa nini wewe unataka kutoka Wasafi lakini bado unaendelea kutaja jina la Wasafi. Lakini kitu ambacho labda pengine mashabiki hawajafahamu ni kwamba Harmonize bado hajavunja mkataba na Wasafi, though yupo njiani kuvunja mkataba na Wasafi kama wakikubaliana, kutokana na barua hiyo ya maombi ya kujitoa na lebo hiyo ikikubaliwa na WCB na akifuata masharti yote ya lebo hiyo ya WCB. Na sisi Rick Media tulikuwa ni moja kati ya watu ambao waliposti clip hiyo kupitia page yetu ya Instagram ambayo inasomeka kama Rick Media TZ, na baadhi ya mashabiki walikuwa na maoni haya. Sasa Wasafi anasema ya nini, sikatoka au tunachezewa tu kamchezo? Hii ilikuwa ni moja kati ya comment ya shabiki ambaye anafahamika kwa jina la Placto Miles. Lakini pia mwingine alikuja akacomment akasema kwamba jamani, huyu bado anasafiria nyota yetu, tufanye nini? Mwingine huyu anaitwa WCB_chama_lawan amecomment akasema kwamba Wasafi vipi tena, hawa jamaa wana mambo kama CCM, mwisho wa siku ushindi wao. So watu wanatabiri kwamba kuna uwezekano kwamba Harmonize kutoka Wasafi ni triki ya Wasafi kutengeneza timu mbili ambazo zitavutana kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku wao wapige hela. Na comment nyingine anasema kwamba du, anasafiria nyota ila hawa hawajiamini, anahisi akitaja Wasafi tutaridhika au haturidhiki, tunataka utangaze geng lako. Hii ilikuwa ni moja kati ya comment ya shabiki anayefahamika kwa jina la Faraji. Lakini pia mwingine akacomment Wasafi ya nini tena? Mwingine akaja kucomment akasema kwamba sema Wasafi muache, ni maana hajasema kama yeye anatoka WCB ama. Huyu ni shabiki ambaye amesema kwamba Harmonize hajasema kwamba ameshatoka Wasafi, so muache, hata akitaja Wasafi haina shida. Mwingine haja comment anatembelea nyota ya Wasafi huyu. Kuna comment hapa rafiki yangu, neno la mwisho hapa kidogo limekuwa changamoto kwetu. Lakini moja kati ya watu mwingine, shabiki mwingine amekuja kucomment, ameandika kwamba ni mimi tu au kuna mwenzangu naye kasikia jamaa anasema Wasafi. Hizo zilikuwa ni baadhi tu ya comment za mashabiki kupitia ukurasa zetu za mitandao ya kijamii ambazo zinapatikana kama Rick Media TZ kuhusiana na issue nzima ambayo inaendelea sasa hivi ya Harmonize na lebo yake ya Wasafi. Lakini kikubwa zaidi ni jinsi Harmonize alikuwa akipaisha lebo yake ya muziki ya Wasafi kwenye tamasha kubwa la muziki la One Africa Music Festival ambalo lilifanyika huko jijini London nchini Uingereza. You can drop your comment hapa chini. Harmonize yuko sahihi kwa sasa kuendelea kutumia jina la Wasafi? Tunafahamu kwamba hajatoka official, lakini mwisho wa siku kwa sasa kama Sallam SK mwenyewe anavyosema kwamba yani kiroho rohoni mwake Harmonize Wasafi tena haipo. Haya alikuwa ni maneno ya mmoja wa manager kutoka WCB anayefahamika kwa jina la Sallam SK. So you can drop your comment hapa chini, lakini pia nikusihi wewe ambaye hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, unakosa vingi sana. You can subscribe now, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ.